Sisi wavumbuzi, chanzo cha tafuta njia. Sisi wavumbuzi, chanzo cha tafuta njia. Kwa majina anaitwa Cindy Machibe, anatokea kanisa la Dodoma Kati na aletea ngonjera. Walimu wetu sikilizeni, kwa kuwa tumejifunza vyema, kweli tuweza andaliwa kuwa wanafunzi bora. Ni miaka mingi Mungu hatujaweza kuthaminiwa. Ni sisi wavumbuzi, chanzo cha tafuta njia.
Mwaka 1939 chama chetu kilianzishwa ili na sisi tufurahie. Kwa uwepo wa chama chetu, ombi letu kwa pamoja, tusaidieni tuokolewe. Ni sisi wavumbuzi, chanzo cha njia. Miaka 82 leo kutimiza, wavumbuzi kufurahia sherehe za kuzaliwa dunia, wazazi tufanyia. Leo hii tunafurahia kuzaliwa kwa chama. Ni sisi wavumbuzi, chanzo cha kutafuta njia. Ni sisi wavumbuzi.
Jina langu naitwa Ana, nimetokea kanisa cha Ng'ombe. Chama chetu ni kizuri na sisi tunakipenda. Walimu, ongezeni bidii na sisi tuweze elimika. Wazazi kutuachia elimu dunia kuipata. Sisi wavumbuzi, ni sisi wavumbuzi. Tom na Jerry ni katuni za vituko sana, hazitujengi kiroho bali kutupumbaza daima. Mafungu twayashindwa, tamthilia twazijua. Wazazi wetu jamani, mnataka tuangamie? Ni sisi wavumbuzi, ni sisi wavumbuzi. Sare za shule twapata, za wavumbuzi kwetu kilio. Tukimwona Mwakalonge twakimbilia dukani. Swali moja niwaulize, angekuwa Yesu ungefanyaje? Wazazi wetu jamani, mnataka tuangamie? Sisi wavumbuzi, sisi wavumbuzi.
Naitwa Rubela Mtani, natokea katika kanisa la Kizota. Walimu hujitolea mali, muda na talanta. Wazazi mnawakamisha kwa majungu, kwa kuwapiga. Hakika hatupendezi na mazingira tulionayo. Wavumbuzi, wavumbuzi, tunahitaji kuokolewa. Wavumbuzi, wavumbuzi.
Makanisani mwatupuuza, vipindi kuvizembea. Wazazi mnajifunza Sabato na majuma ya maombi. Watoto mwatuacha tukishangaa malali yenu. Watoto tuangalieni, sisi ni kanisa lijalo.
Kwa majina naitwa Joseph Shetak, natokea kanisa ya Kizota. Kanisa mnatufukuza, mmechoshwa na kelele zetu, mnatubatiza majina kwamba sisi ni watundu. Viongozi wetu badilikeni, kutujali kwa vipindi. Ni sisi wavumbuzi.
Wazazi mko bize, pesa mwazitafuta, maombi yasaliwa, kitandani kukimbilia, leseni zinasalika, Sabato zinapigwa makofi. Kwa mwendo huu wazazi mbinguni tutapasikia si wavumbuzi.
Nanga naitua, nanga naitua, kalamu naweka kabatini, machozi mengi moyoni, hatujui hatima yetu, maduniani mwatimiza, ya kiroho kama korona. Wazazi tafakarini nafasi yetu kwenye wokovu. Wazazi tafakarini, wazazi tafakarini.
Danieli alionyesha maarifa kuongezeka. Adventure 2021. Adventure 2021.
Naam, tunaingia kwenye kipengele cha pili na ni mafungu ya kukariri pamoja na vitabu vya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hiyo tutaanza na vitabu vya Agano la Kale, kisha tutaingia vitabu vya Agano Jipya na baadaye tutapata vijana watatu wanne walio na mafungu marefu kuanzia mafungu 15 kwenda mbele. Karibuni sana.
Ambavyo ni Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo Yohana. Amina.
Kwa majina naitwa Martha Marco Imoli, natokea kanisa la Dodoma Kati. Leo naenda kuwaletea amri 10 za Mungu. Ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Usiwe na miungu katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu chochote kilichopo juu mbinguni wala chini duniani wala majini chini ya dunia. Ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. La nne, ikumbuke siku ya Sabato na itakase, siku zako zipate kuwa nyingi. Ya tano, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya nane, usiibe. Ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo. Ya 10, usitamani nyumba ya jirani yako, wala punda wake, wala ng'ombe wake, wala mbuzi wake, wala kitu chochote alicho nacho jirani yako.
Kwa majina naitwa Arabella na nimekuja kuwaletea fungu linatoka katika Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6, nalo linasema: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nami nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina.
My name is Amel. Amel Samuel Caesar. I come from Dodoma Central Church. I'm here to mention 10 commandments of God. Number 1, I am the Lord your God. You shall have no other God before me. Number 2, you shall not make any graven image of God or anything that is in heaven or earth. Number 3, you shall not take the name of the Lord your God in vain. Number 4, remember the Sabbath day to keep it holy. Number 5, honor your father and your mother. Number 6, you shall not kill. Number 7, you shall not commit adultery. Number 8, you shall not steal. Number 9, you shall not bear false witness against your neighbor. Number 10, you shall not bear false witness against your neighbor's house, wife, or anything that is your neighbor's. Amina.
Kwa majina naitwa Martha Dasta, naenda kuwaletea fungu. Nasema hivi: bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, maana unajua kina nani uliojifunza kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 29 mstari wa kwanza hadi wa 11 nalo linasema, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana i juu ya maji, Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya Bwana haivunja mielezi. Naam, Bwana haivunja vunja mielezi ya Lebanoni, airusha rusha kama ndama wa ng'ombe Lebanoni na Sirioni kama mwana nyati. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana alitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Bwana wazalisha ayala na kufichua misitu na ndani ya hekalu lake. Wanasema wote utukufu. Bwana ameketi juu ya gharika. Naam, Bwana ameketi hali ya mfalme milele. Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Maiga Edwin Tongola. Fungu langu linatoka Mithali 6 mstari wa kwanza hadi la 20. Na unasema, mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikiwa na mgeni mmepeana mikono, basi umetekwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa mwanangu, fanya hivi ukajiokoe, kwa kuwa majitai mikononi mwa jirani yako. Nenda ukanyenyekea na kumsihi jirani yako. Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia. Ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na ndege katika mkono wa mtega mitego. Ewe mvivu, mwendee chungu, utafakari njia zake, upate hekima. Kwa maana hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hujikusanyia chakula cha wakati wa mavuno. Ewe mvivu, hata lini utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono kupata usingizi. Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi, na mtaji wako huja kama mwenye silaha. Mtu asiyefaa kitu ni mtu wa uovu, kwenda njiani mwenye kinywa cha upotevu, hukonyeza kwa macho, hunena kwa miguu, huashiria watu kwa vidole vyake. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Kwa jina naitwa Abida, natokea kanisa la Chang'ombe. Zaburi sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 5 na 8 nasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? E Mungu wangu, nalia mchana lakini hunijibu, na wakati wa usiku sipati raha. Na wewe mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli, baba zetu walikutumaini wewe, walikutumaini wakaokoka. Isaya sura ya 41 mstari wa 10 nasema, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu nami nitakusaidia. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 nasema, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Na masikio yako atasikia neno nyuma likisema, njia hii ifuateni.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo tulivyo sisi wavumbuzi, na sasa tutaenda kuimba wimbo mmoja na utakuwa ndio mwisho wa programu yetu. Mungu atubariki sana.